Kwa nitumie nafasi hii kuwatakia kila la heri wakazi wa mkoa wa Kagera tunapoendelea kuukabili mwaka mpya. Mambo makubwa ya kuyaepuka ni kufurahi na kuleta fujo. Leo kutakuwa kuna ibada za mikesha. Tutumie mkesha huo kupata neno la Mungu. Tusitumie mkesha huo kukesha na kuwa na matendo ya kishetani na matendo ovu, yakiwa kwa mfano matendo ya uasherati, matendo ya ujambazi, matendo ya wizi na matendo ya kufarakanisha yanayoharibu mustakabali wa amani katika mkoa wetu. Tutumie pia nafasi hii katika mkoa wetu na leo hii katika tunapoingia mwaka mpya, tutafakari pia kwa namna kubwa namna pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoendelea kusimama imara kuliongoza taifa lake. Lakini jambo la tatu, tuendelee pia kutafakari utukufu na utakatifu wa Mungu mwenyewe kuhusu taifa letu kuendelea kulikumbatia na kuwa ni kisima cha amani katika ulimwengu. Lakini zaidi katika mkoa wetu wa Kagera, mvua zinaendelea kunyesha. Tunapoendelea kutafakari mema ya mwaka 2022 na tunapoendelea kuusubiri mwaka mpya, naombeni sana Watanzania na hasa wana Kagera tuondokane na ile tabia ya baadhi ya vijana wetu kuwa wavivu. Tuendelee kutokuwa wavivu, tukafanye kazi vizuri. Na jambo jingine, tunapoingia pia katika mwaka 2023, basi ndugu zangu wakazi wa mkoa wa Kagera, ni waase pia tupendane. Tuache tabia ya kusemeana hovyo, tabia ya kuwa na figisu, tabia ya kutopendana kibiashara, lakini zaidi tupendane na tupeane mbinu za kuendelea pamoja na kuwa na maendeleo yaliyotukuka.